Nikasema zaidi ya kwamba katika utafiti tulimleta mwalimu mmoja hapa aliyotufundisha akisema katika utafiti mkubwa duniani shida kubwa iliyopo inahusiana na ndoa au mahusiano ya watu. Manake ndoa imekuwa ni kipengele kimoja chenye shida sana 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 zaidi. Kama ni hivyo, maana yake unaweza ukatembea nyumba 10 ukakuta hata watu nyumba 6 7 wakiwa na shida. Kwa hiyo, kwa nini haya yote yamejitokeza? Kwa nini mambo yote haya yanajitokeza? Mimi kwa kufikiria, kwa kuwaza na baada ya msaada wa Roho Mtakatifu nikaelewa ya kwamba shida ni kwamba watu wengi wanaandaa maisha, ila swala la ndoa huwa hawaliandai sana. Watu wengi tunaomba kwa ajili ya kazi, binti yangu afaulu, kijana wangu afaulu, aende chuo, amalize chuo, apate kazi, lakini umri wake wa kuolewa ukifika, ndipo unaanza kuona mzazi anaanza sasa kupambana, Mungu mwanangu aolewe, Mungu mwanangu aolewe. Lakini kuona kwamba huko alipokuwa mdogo, mzazi muda mwingi alikuwa anaomba zaidi kwa ajili ya kwamba siku atakapomaliza shule apate kazi, ajiriwe basi. Sasa kupitia hapo nikawaza na nikaona kwa msaada wa Roho Mtakatifu ya kwamba shida kubwa linayoleta shida katika ndoa za watu wengi hata kwa vizazi hivi na vizazi vitakavyokuja zaidi ni kukosa maandalizi ya rohoni. Na ndio maana umeona siku ya jana tumejifunza habari ya Tamari, na kila mmoja wetu ameumia. Utaona kama lile jambo lilipitikana jana au juzi, lakini ni jambo limepita miaka nyingi sana, na umeshawahi kuisikiliza habari ya Tamari, lakini jana kila mmoja akaelewa kwamba kumbe katika maisha tunahitaji kuandaa kila kitu. Unahitaji kuandaa ndoa yako, unahitaji kuandaa kijana, binti, mama mzazi ulio na watoto, baba mzazi ulio na watoto wako. Maisha ya ndoa ni maisha yenye faida kubwa sana. Tumeona watu wakijinyonga. Ni ngumu sana kumsikia mtu ya kwamba amefukuzwa kazini na kanywa sumu. Yaani si sana eti kafukuzwa kazini kanywa sumu. Lakini ukifuatilia watu wanajinyonga kwa sababu ameacha na mwanaume, kwa sababu ameacha na mwanamke, amekunywa sumu. Maana yake ni kitu ambacho kisichoweza kuchukuliwa katika ulimwengu wa kawaida. Mambo haya na shida hizi ni rohoni. Kwa hiyo ili kwamba vizazi hivi tulivyo navyo na vizazi vijavyo, kumbuka siku itakuja utakuwa pia bibi, utakuwa na wajukuu zako. Na wajukuu, Biblia inasema ya kwamba wajukuu ndiyo furaha ya uzeni. Kama utaandaa watoto wako vizuri, manake wajukuu zako pia watakuwa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba watoto wa wana ndiyo taji ya mzee. Maana yake wajukuu zako ndiyo taji yako, ndio furaha yako. Kama wazazi wao hawapo salama, hata wajukuu zako hawatakuwa salama. Utakuwa umemlea mama au umemlea kijana, utalea na wajukuu zako. Wajukuu zako utawalea? Hapana. Kila mzazi anahitaji anapozaa watoto wake, mtoto akienda awe na furaha, wajukuu wakija kutembea, si wajukuu tena wanakuja mzigo, mama kamlisha baba, analisha na wajukuu. Hapana, haiwezekani. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha wajukuu wanapokuja kutembea kwa bibi au kwa babu, wanakula, wanaraha, baadaye wanarudi, wanakuja likizo, wanarudi kwao. Amen. Hiyo ndio furaha. Si sasa mama ambaye ilibidi aikae kwa mtoto wake, mtoto ndo anakuja tena kukaa kwa mama. Haiwezekani. Haya yote kushindwa maandalizi ya rohoni. Tuliona sana vitu tukasahau mambo ya ndoa. Na jambo hili kwa wana Jerusalem Apostolic City, Kwa sababu kwa msaada wa Roho Mtakatifu Mungu ametufunulia mambo haya, kizazi na vizazi vyetu havitakuwa vya shida tena kwa jina la Yesu. Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunaona madhara ya kijana wa kiume kukutana na binti ambaye si wa hatima yake, itamleta kwenye mauti, na asilimia ya watu wengi wataelewa hicho ninachokisema nitakapokuwa nafafanua mambo haya. Sikiliza, mambo ya ndoa na upako ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa nabii, unaona maisha ya watu kama hivyo, naambia mtu Bwana ameniambia, Bwana ameniambia, Bwana ameniambia, ili halikupe uhakika wa kwamba utakuja kupata mke au mume mzuri. Hapana, hiyo jambo linatoka kwenye maombi. Mtu mmoja anasema amen. Andaa maisha ya ndoa kwenye maombi. Andaa maisha watoto wako ya ndoa kwenye maombi, kusudi usije ukapata ndoa ambayo watoto wako wewe watakuwa ni machozi kwako. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wana vijana wao wa kiume hapa, haleluya. Unasema aka bado mtoto wangu ana miaka 4. Hata ipande ishuke, miaka itafika ya kuoa tu. Sasa tunapojifunza ni kusudi miaka yake itakapofika akutane na mtu sahihi atakayekuwa baraka katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio maana nimekuambia hivi tunavyovifanya hapa, matunda ya vitu hivi tutaviona baadaye. Tunapanda leo. Kwa nini? Kusudi isiwe ya kwamba niseme umeshakuwa kwenye shida ndio unaanza mifungo. Unaanza mifungo. Binti yangu, tufunge tatu kavu kwa ajili ya kumwombea mume wako. Bwana, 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 Bwana. Ukitoa 50,000 hiyo ni ndogo. Toa ya kuuma zaidi. 300,000 hiyo haifai. Toa 1,000,000 wewe kupambana, binti yangu, kijana wangu, Hapana. Hapa sasa hivi bila mfungo, amen. Amen. Unaomba kwa uhakika, unaandaa maisha baadaye. Kusudi muda ukifika msirudie mambo ya zamani. Unajua, uingie kwenye ndoa kuna shida fulani na changamoto ya kutatua kuliko kuomba kujenga. Wewe unaanza kuomba tena, Mungu, mume wa mwanangu ampende zaidi kwa jina la Yesu, ninamshika katika ulimwengu wa roho, namrudisha tena kwa mwanangu. Hapana. Inahitajika mtoto akishaolewa, we maombi yako ni Mungu wabariki wanangu, biashara yao iongezeke zaidi, kesho yake aje kuwa pia mfanyabiashara mkubwa. Si tena unaanza tena, baba ule mwanaume Bwana mshike mali alipo. Hapana, alishika mali ulipo, hiyo hapana. Hiyo tunaikataa kwa jina la Yesu. Tunaanza sasa hivi, muda ukifika, wanapooana wende wabarikiwe, wafanikiwe kama Rebeka na Isaka walivyobarikiwa. Ibrahimu wa kwanza tena maombi mengine, Mwenyezi Mungu ulioniita Rebeka huyu, Rebeka wa mwanangu baba. Kizazi tulicho nacho cha makeup hichi, kila kitu bandia, kuanzia unywele mpaka kucha ni bandia. Na sisi tunatamani vinavyoonekana kwa macho, vilivyo ndani hatuvijui. Utachukua vinavyoonekana kwa macho, lakini ndani hatari. Kucha ndefu kama ndege, rangi 5 kwenye kichwa, nyekundu, ya njano, ya blue. Kwanza akikuangalia, wewe ndo mamangu mkwe, mbona kijana?
Unaanza, Mungu nisaidie, kwa sababu nikikumbuka mambo yangu ya zamani na uwezi nikamtikisa huyu mtoto. Yaani naweza kumpiga hapa huyu. Hebu kwanza umeniletea mtoto gani? Kijana wako mama, huyu ndio nimekufa tayari hapa. Kuna mama mmoja alikuwa tasa kwa muda mrefu sana, ndio nimeanza kufundisha tayari. Mama huyu hawajataja jina lake, ila jina la mume wake linajulikana. Jina la mume wake anaitwa Manoa. Jina la mume wake anaitwa Manoa. Manoa ni kijana, ni baba aliyotoka kwenye kabila la mtoto wa tano wa Yakobo, anaitwa Dani. Dani maana yake nyoka. Kwa hiyo huyu mama kwa muda mrefu hakuwa na mtoto. Mungu akajitokeza kwake akamwambia, sikiliza, nitakupa mtoto wa kiume na huyo atakuwa shujaa, atatetea nyumba yako na Israeli yote nzima. Sharti kichwa chake kitakuwa na vishungi vya nywele 7, pasipite wembe kwenye kichwa chake atakavyozaliwa mpaka atakapokufa, kwa sababu zile vishungi 7 vya nywele yake kichwani ndio nguvu yake. Mama, na wewe usije pombe, usilewe, kwa sababu mtoto atakayeingia tumboni mwako atakuwa ni mtakatifu. Kitabu cha Waamuzi 13 mstari wa kwanza hadi 25. Samson, mama yake akashangilia, oh, asante Mwenyezi Mungu kwa kunipa mtoto anaitwa Samson, mtoto shujaa aliyokuwa baraka kwa mama yake na baba yake. Baba yake anaitwa Manoa, jina la mama alijulikana. Kijana akakua. Fuata historia hii vizuri. Kijana akakua, na juu ya huyu kijana pana mafuta ya Roho Mtakatifu. Ndani yake kuna karama kubwa ya utetezi. Ni mtetezi huyu, ana uwezo wa kutetea watu, ana uwezo wa kuwapiga watu hata 10,000 kwa dakika moja. Anaweza kapiga watu 1000 wakaanguka. Hatari kijana huyu jamani, shujaa, Roho wa Bwana juu yake. Upako, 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 muda ukafika, ilibidi kijana aoe. Natamani unielewe vizuri. Kijana ilibidi aoe. Kitabu cha Waamuzi 14 mstari wa kwanza, na nitaanza kushuka, naeleza taratibu. Samsoni akatelemkia Timna, akaona mwanamke huko Timna mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akamwambia baba yake na mama yake, akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo na binti wa Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. 3. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende ukaoa mwanamke kwa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, nipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana. Kijana keshapenda. Mama anasema kijana haelewi, baba anasema kijana haelewi, kwa sababu moyo umeshambatana. Mke wake mpita aliyotamani kumoa ni wa Wafilisti, na yeye ni Mwebrania, yeye ni Mwisraeli. Baba yake anamwambia hakuna ndugu binti yoyote katika nchi yetu hapa Unaweza ukamwoa. Unaenda kuoa tu kwa Wafilisti kweli, kijana wangu? Kijana anasema yule binti ananipendeza sana. Haleluya. Basi lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Filisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli. Maana yake ilikuwa ni mpango wa Mungu Samsoni kuoa mke wa Kifilisti. Ni mpango wa Mungu, ilikuwa ni makusudi ya Bwana Samsoni aoe mwanamke anayoishi katika nchi ya Wafilisti, na Wafilisti ndio wanatawala Israeli. Mtu mmoja sema amen. Unaona pale kwenye mstari ule unasema kabisa ilikuwa ni mpango wa Mungu. Mungu ndiyo aliyotengeneza ili kwamba kijana akaoe kule. Kumbe Mungu huwa anaandalia mtu mke wake. Kumbe Mungu huwa anaandalia mtu mke wake. Amen. Amen. Kumbe Mungu anaandalia mtu mke wake. Ilikuwa ni mpango wa Mungu, mpango wa mama na baba. Samsoni ni lazima aoe kwao katika nchi yao, ila mpango wa Mungu Samsoni akaoe kwa Wafilisti. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu amekubali. Mungu yule yule aliyosema msioe wanawake wa kabila na nchi nyingine, anamruhusu Samsoni. Mungu ni hatari, akitaka kutimiza mpango wake ana uweza wa kufanya na kuvuka mipaka ili kwamba atimize kile alichokiamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifuate vizuri. Biblia inasema mstari wa 5, ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakamteremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama mwana simba akamungurumia. Roho ya Bwana ikamwijia kwa nguvu, naye akapasua kana kwamba amepasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyolifanya. Basi wakatelemuka. Kwa hiyo baba na mama wanatoka kwao, wanaanza kwenda kutoa mahali, wanataka kijana wao aoe. Hapa natamani kusema jambo moja. Kijana, ni vizuri sana kuoa, na kuoa manake kutoa mahali. Usiseme tuikae kwanza kwa deni. Na we binti yangu usikubali kukaa kwa deni. Sasa apostle anasema nini? Usikae kwa deni. Ila kama tayari umekaa kwa deni, pambana na kumwomba Bwana kusudi mume wako aende akalipe hiyo deni. Ila ukiwa umezaa watoto wako, waombee kataa kwamba nyinyi hamtakaa kwa deni kama mimi. Hey, wamama hawataki kusema mimi. Haya. Biblia inasema basi wakatelemuka na kuzungumza na huyu mwanamke, naye akampendeza Samsoni sana. Yaani Samsoni akampenda kwa sababu ni makusudi ya Mungu kumpenda huyu binti. Yaani Mungu ameingilia kati. Yaani Mungu anaingilia kati. Huwa kuna watumishi wengine wasikia kwenye mtandao kuhusu swala ya Mungu, ni wewe mwenyewe. Mungu akupi mke? Hapana. Mungu akupe kila kitu mpaka mke akupi. Biblia inasema lilikuwa ni kusudi la Mungu Samsoni kumwoa yule binti. Hata sisi tukiomba tutamwomba Bwana kwa ajili ya vijana wetu na binti zetu, ya kwamba Bwana, muda ukifika uunganishe mwanangu na mtu aliyo sahihi. Yawezekana kwako wewe haumtaki yule kijana, yawezekana kwako wewe haumtaki yule binti, ile kama ni kusudi la Mungu litasimama, na likisimama kusudi Mafanikio yatakuwepo. Tunaendelea. Walipomaliza kila kitu, Biblia inasema wakarudi. Samsoni anaporudi, kisha baadaye wakarudi ili kumtua, naye akageuka kando, akaangalia mzoga huyo simba, na tazama nyuki wengi walikuwa ndani ya mzoga wa simba na asali. Akatoa asali mikononi mwake, akaenda mbele huko akila. Alipokuwa akienda, akamfikiria babake na mama yake, akawapa nao wakala, lakini hakuwaambia ya kuwa ametoa hiyo asali katika mzoga wa simba. Basi babaye akamtelemkia huyu mwanamke. Samsoni naye akafanya karamu huko, kwa kuwa vijana ndivyo walivyokuwa wakifanya. Baba ameenda sasa kumchukua mwali kwa ajili ya kijana wake Samsoni. Mzee kaanza safari, wakati kijana huko kapiga sherehe ya maana. Hata wakati wa zamani kulikuwa kuna kumbi ile watu walikuwa wanakula ubwabwa. Kumbi zile zilikuwa zipo, ili watu walikuwa wanapiga ubwabwa, msosi. Mwanangu hautaenda kwa deni katika jina la Yesu. Si tutakula msosi kwa jina la Yesu, haleluya. Biblia inasema baba akaenda kumchukua mwali. Samsoni akaandaa sherehe kubwa, wakaanza kuimba. Biblia inasema ndivyo ilivyokuwa wakati ule, vijana ndivyo walivyokuwa wanafanya karamu, sherehe. Basi ikawa hapo walipomwona wakamletea wenziwe 30 wawe pamoja naye. Kwa hiyo wakaleta pamoja yule binti na Wafilisti 30 wamsindikize, wameenda kwenye sherehe. Baba ameenda kuoa kule, wanaleta mwali, kuna watu wanamsindikiza pia mzee nyuma pale, wepo 30 wakina baba hao wanatembea, tunaenda kumsindikiza mtoto binti wa rafiki zetu. Samsoni kule karamu ya maana. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukikosea kuoa umekosea maisha. Ukikosea kuolewa pia unakosea maisha. Nivue mawani vizuri. Ukikosea kuoa unakosea maisha. Ukikosewa kuolewa pia utakosea maisha. Kwa sababu maisha mengi utayapita na mume wako kuliko na wazazi wako. Kuna vitu wazazi wako hawezi wakavifanya juu yako. Kuna vitu ambavyo mume wako au mke wako atavifanya juu yako wewe. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nisikilizeni vizuri. Kwa sababu huwa tunamlamwaka sana Samsoni. Kwa nini Delila? Tulieni tusikilize kilichopitikana. Basi ikawa hapo walipomwona, okay, 12. Samsoni akawaambia, mimi nitawategea nyinyi kitendawili, kama mwaweza kunyonyesha katika hizo siku 7 za karamu na kukitambua, ndipo hapo nitawapa mavazi 30 ya kitani na mavao mengine 30. Anawaambia sasa, unajua kwenye sherehe sasa, jamani, nina jambo la kuongea, kitendawili nitaueleza. Mmekuja 30 kuniangalia, mkikubali hicho kitendawili na mkajua namna ya kukitatua, basi nitawapa mavazi 30 mazuri na nitaongezea na mavazi mengine, sio ya kitani, ya kitani 30 na ya kawaida mengine zaidi 30. Watu wakasema, oh, ndio mambo haya. Samson alifanya sherehe siku 7. Hatari huyo kijana. Siku 7. 1, 2, 3. Yani watu wanakula, wanalala, wanaamka, wanaoga, wanarudi, wanakula, wanalala. Sherehe siku 7. Sisi yenyewe moja tu, kichwa kinazunguka mara 7. Oh Yesu tusaidie. Hapo sababu walikuwa hawana ukumbi za karama kama leo. Anasema lakini msipoweza kunyonyesha Ndipo nyinyi mtanipa mimi mavazi 30 ya kitani na mavao mengine 30. Basi wakamwambia, haya, tega kitendawili chako ili tupate kukusikia. Naye akawaambia, katika huyo mwenye kula kikatoka chakula, katika huyo mwenye kula kikatoka chakula, katika huyo mwenye nguvu ukatoka utamu. Nao katika siku 3 hawakuweza kukifungua hicho kitendawili. Ikawa kwa siku 7 wakamwambia mkewe Samsoni, mbembeleze mumeo ili atuonyeshe hicho kitendawili, tusije tukakuteketeza moto wewe na nyumba ya baba yako. Je, mmetwita hili mupate kutuchukua mali yetu? Je, sivyo? Samsoni amewaambia, kitendawili changu kama mtanijibu nitawapa mavazi 30 ya kitani na mavazi mengine. Kitani manake ni mavazi ya kifalme. Kama mjanijibu pia nyinyi mtanipa mavazi 30 ya kitani. Kijana ameangalia afanyi kazi, atumie akili yake kwa ajili ya kupata mavazi. Watu waliposikia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hakuna mtu aliyojibu kitendawili cha Samsoni. Wakamwendea mke wake, wakamwambia, sikiliza, nenda ukambembeleze akwambie maana ya kitendawili hicho. Hivi bure tutakutia moto wewe na baba yako, kwa sababu umetuleta hapa ili mtuteke mateka mali zetu, mchukue utajiri wetu. Mwanamke akaona hivyo, akamkimbilia Samsoni, naye akamwambia, angalia. Basi mkeo Samsoni akalia mbele yake akasema, wewe wanichukia tu. Hebu nijaribu kuona kama alivyokuwa anaongea. Basi mkewe Samsoni akalia mbele yake akasema, wewe wanichukia wala haunipendi. Wewe wamtegea kitendawili hawa wana wa watu wangu. Nawe kwa sababu aweza akamwendea kwa akali, lazima abadilishe sauti. Sasa we mama, we sauti yako wewe kama ya konda tu, na sauti kubwa kama ya konda. Mwanamke ana sauti kubwa hivyo, kubwa katika kuomba. Amen. Oh, amen. Kubwa ukiwa unafogea watoto wako mbele ya mume wako, ongea kidogo, sauti kubwa kama ya konda. Konda girls. Haya, acha tuendelee. Hao watu wa watu wangu, nawe hukuniambia mimi. Naye akamwambia, angalia, sikumwambia hata baba yangu wala mama yangu, nami nakwambia wewe. Samson amwambia, babangu sijamwambia tafsiri ya jambo hili, wala hata mamangu sijamwambia, nikwambie wewe. Naye akalia mbele zake hizo siku 7, wakati ulioendelea karamu yao, manake katika anmoni yao. Basi ikawa siku 7 akamwambia, kwa sababu ulikuwa ukimsisitiza sana. Naye akamwambia wale wana wa watu wake hicho kitendawili. Nao watu wa mji wakamwambia siku ya 7, kabla jua hajachomoza hajakuchwa, ni kitu gani kilicho kitamu kuliko asali? Ndio wakamjibu sasa, kinini kilicho kitamu kuliko asali? Ni kitu gani kilicho na nguvu kuliko simba? Naye akawaambia kwamba hamukulima na mtema wangu, hamukunikitambua kitendawili changu. Roho ya Bwana ikamwijia juu yake kwa nguvu, naye akatelemuka Shekoloni, akapiga watu waume 30 katika watu hao, na akazitua nyara zao, na akawapa hawa waliokitambua kitendawili mavazi hayo. Hasira zake zikamuwaka, naye akamtoa, naye akakwea kwenda nyumbani kwa baba yake. Hasira iliwaka kwa sababu binti kawapa taarifa wale wa jamaa, hasira yake ikawaka. 20. Lakini huyo mwanamke wa Samsoni akaozwa na mwenzake ambaye alikuwa amemtendea kama rafiki yake. Kwa hiyo baada ya kumaliza Hasira ya Samsoni, watu wenye hasira. Samsoni mke ule Mungu ndo aliyompa yeye, ndo akatoa siri yake mwenyewe baada ya kubembelezwa, naye akafunguka akaeleza siri yake. Yule binti akaeleza watu wake wa nchi yake ya Ufilisti. Samsoni akakasirika, kwa nini wametambua? Kwa nini wamejua siri? Ila akawapa kila alichokuwa amewaaga. Akamwacha yule mke wake, akamchukua baba yake na mama yake, akaenda kwao. Manake Samsoni akahama mali walipokuwa na mke wake na palipokuwa na sherehe. Sasa ule baba wa mke alipoangalia Samsoni kaondoka, akamwozesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Samsoni kaondoka, baba akasema he, hamna shida, tachukua tena mali nyingine. Eh bwana, mke huyu hapo unampenda? Eh, nampenda. Toa mahali. Akatoa tena mahali, wakamwozesha binti mke wa Samsoni, wakamwozesha kwa babake sehemu nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa hicho kitu? Mstari sura ya 15. Lakini ikawa baada ya wakati wa mavuno ya ngano, Samsoni akaenda kumtazama mkewe. Samsoni baada yote hasira imeisha, akasema naenda kumwangalia mke wangu. Alipofika akachukua na mwanambuzi kwa kusudi ya kwamba akifika pale wamchinje mbuzi kidogo, wale wakumbushie na wasemeane kabisa, kwa sababu alitoka kwa hasira. Kwa hiyo akachukua mbuzi ili kwamba wende wakale na mke wake. Biblia inasema akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu, lakini baba yake na mwanamke hakumwacha kuingia. Baba yake akasema, hakika mimi nilizani ya kuwa umemchukia kabisa, basi nilimupa rafiki yako. Je, ndugu yake mdogo mzuri kuliko yeye? Tafadhali mtoe huyu badala yake. Basi chukua mdogo wake, kwa sababu dada mtu nimeshamuozesha. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Angalia namna ambavyo mfumo, kusudi la Mungu lilikuwa si mdogo. Kusudi la Mungu lilikuwa ni kwamba Samsoni amowe dada, ndiyo iliyokuwa kusudi la Mungu. Samsoni akakataa. Samsoni akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari za hawa Wafilisti, hapo nitakapo wazuru sina hatia, nitawalipizia kisasi. Sasa angalia kitu Samsoni anachokifanya ukiendelea na ule mstari. Ndipo Samsoni akashika mbweha 300 akawafunga moto kwenye mikia, akawatupa kwenye ngano, mashamba ya ngano. Yale mashamba yote ya ngano ya nchi nzima ikateketea. Ilipoteketea, ukiendelea na hiyo, Biblia inasema Wafilisti wakauliza, nani kafanya jambo hili? Wanaleta taarifa ya kwamba Samsoni ndo kafanya hivyo kwa sababu mke wake ameozeshwa kwa mtu mwingine. Biblia yangu inasema wakamfuata yule baba na mke yule wa Samsoni, wakawatia moto wakafa. Umenyelewa vizuri? Maana yake maono ya Samsoni, mke wa maisha ya Samsoni kafa, kwa sababu manake yule ndiye ambaye aliyokuwa ameandaliwa kwa ajili ya kutunza nguvu yake. Sasa kauawa tayari. Samsoni anapopata hiyo habari akasema, kwa sababu nyinyi mumeua, mumewateketeza kwa moto, nami nitalipisha kisasi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mke wa Samsoni na babake mkwe wametiwa moto kwa sababu ya makosa ya nani? Ya Samsoni. Kwa nini? Hasira ya Samsoni. Baada ya hayo maisha, Samsoni stress zikaingia ndani yake. Mwamuzi 16 mstari wa kwanza. Samsoni akaenda Gaza, akaona huku mwanamke kahaba akiingia kwake. Maisha ya Samsoni ya uzinzi yakaanza.
Maisha ya uzinzi yakaanza na Samsoni, kwa sababu yule aliyokuwa anampenda sana kasha kufa, hampendi tena mwingine. Kusudi lile la Mungu limepotea. Samsoni sasa moyo wake wote anaanza sasa kutenda mabaya. Biblia sema akaenda kwa makahaba, akaanza kulala sasa nje, ingawa na roho wa Mungu juu yake. Mapenzi na roho wa Mungu naona kabisa ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu juu yake, ila moyo wake ulikuwa unaumia. Ni maombi yangu, tunaombea watoto wetu wawe na pesa, tunaombea watoto wetu wawe na utajiri, waajiriwe vizuri, wafanye mambo mazuri, ila tuwaombee pia wapate wenza wazuri ambao watakayofanya nguvu yao. Kuna wababa baada ya kuoa kukuta mwanamke haendani na kile alichokuwa nacho, kile alichokuwa nakifikiria. Nilijua ya kwamba huyu atakuwa msaada kwangu, nilijua kwamba huyu atanisapoti, nilijua kwamba atanitengeneza. Mwanamke anataka kuvaa, hata kujenga hataki. Mwanamke anapenda kula vizuri, ukiwa na mipango hamna. Mwanaume analia kila siku na kila muda, ukiacha hela 500,000 anakuta hela zimeliwa. Anadro pesa anamtumia mama bila mume wake kujua. Wakimuuliza, sijachukua mimi jamani, sijachukua, utaniua bure. Jamani, we namba hii, si wewe ndo password, si wewe ndo unayo? Namba ya siri si wewe? Sasa iwe yani sijui. Piga hesabu yako vizuri. Vijana wangu, Yesu awaepushie watu kama hao. Na kina mama ambaye vijana wenu hawajaoa, Mungu awaepushie watu kama hawa watakayoua maono yao. Bwana waweke mbali katika jina la Yesu Kristo. Unajua kuna vijana wana ndoto. Una mtoto wako wa kiume lakini ana ndoto, natarajia kuwa hivi, anasoma kwa bidii, anasoma kwa bidii. Mama kweli unatoa sadaka kwa ajili ya masomo yake, unatoa tajiriwa, lakini unasahau sehemu moja ya kwamba anaweza akawa na pesa. Kama ataoa mwanamke asiyokuwa anaendana na yeye, atakuwa mzinzi. Mwanamke mwenye sauti kama ya konda haikai. Samsoni amekuwa sasa mzinzi kwa sababu yule aliyokuwa ameandaliwa katika maisha yake hayupo tena. Nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu hajamwandalia tena maisha ya pili ya mwanamke. Sijui. Angeomba Mungu asingempa? Ni swali tu. Naamini ya kwamba Mungu angefanya jambo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Maisha ya kwanza ya Samsoni yakabadilika. Samsoni akaanza kuendea sasa makahaba. Samsoni akaanza kuendea makahaba. Hajarudi tena hata kwa baba yake wala kwa mama yake tena. Maisha yake yakapotea. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Alipotoka hapo, mstari wa 4, Waamuzi 16 mstari wa 4. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake anaitwa Delila. Maana yake baada ya yani bado hariziki tu na yule kahaba aliyompata, bado hajarizika tu, maisha yake ameshachanganyikiwa Samsoni. Shetani aliingia kazini kuvuruga uweza wake, kupoteza nguvu aliyokuwa nayo, heshima yake. Akampenda sasa Delila, akampenda mwanamke mwingine anaitwa Delila. Samsoni amekuwa sasa haeleweki, maisha yake ni wapi? Maisha yake ni wapi? Maisha yake ni wapi? Ana roho wa Bwana, kuliko kuwaza kupiga maadui zake, kuliko kuwaza kutetea familia yake, yeye anaanza kuwaza mapenzi tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu ibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuliko awaze tena kusaidia familia yake, yeye anaanza kuwaza wanawake tu kwenye kichwa chake. Akili yote imevurugika. Shetani amevuruga kila kitu. Sasa Samsoni ana mwelekeo tena, ajui afanye nini, hajui tena. Yoyote anayokutana naye anampenda. Amekuwa akipenda penda sasa. Huyu mzuri anapenda, mwembamba ni mzuri anapenda, bonge bonge anapenda, huyu mrefu kama twiga anapenda, huyu ndio jitu kabisa kama nini nani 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 ule anaitwa nani nani, jitu kubwa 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 nani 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 anapenda. Sasa wewe Samsoni, mbona ueleweki tena? Ungemuuliza wakati ule, angemwambia nina stress. Uwezo wa kupiga na kutetea familia ukapotea. Unaweza ukamwandaa mtoto akawa vizuri sana kiuchumi, akapanda vizuri sana, akikutana na mtu ambaye anapenda pesa yake na mpendi mama, utampoteza kijana wako, atakufa mapema. Wanaume wangapi waliokufa wameuawa na wake zao? Unajua kwa nini? Kwa sababu yule halikuwa si hakuandalia yule. Kwa sababu yule alipokuwa akijiangalia anaona kabisa huyu hatuendi naye sehemu, bora nimuue sasa hivi, nibaki na mali, nibaki na kila kitu. Kwa nini? Unapokuwa haujaandaa vitu hivi sasa, madhara yatajitokeza baadaye. Lakini tukiandaa sasa, Mungu ataleta watu, atamupa kijana wako mtu atakayekuwa baraka, si tu kwa ajili yako mwenyewe, hata kwa ajili ya jamii watakayowazunguka. Utaitwa mama wa heri kweli kweli. Watu watasema wow, wewe umebarikiwa kweli, una mkwe mzuri, mkamwana wako mzuri kweli kweli, anampenda Mungu, anamcha Bwana. Tunawekeza nguvu kubwa watoto wetu, vijana wetu. Shetani anajua, najua pa kuwavurugia mahusiano, ndoa. Najua kwa kuvurugia, watakapoanza kupanda kidogo, atamtumia mwanamke asiyokuwa maisha, atamvuruga tu. Akisha kumvuruga kila kitu kimeharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu barikiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sema Bwana Yesu, epusha watoto wangu na mambo yote mabaya.
Bwana Yesu, epusha watoto wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu ibarikiwe. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Baada ya yote, Samsoni akapoteza sifa yake na nguvu yake. Ninachouliza, kwa nini Roho wa Mungu hajamwambia Samsoni ya kwamba Delila ni mbaya? Kwa nini Roho wa Mungu hajamwambia Samsoni ya kwamba Delila huyu ndo atakuwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Hivi tumeelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana baba yetu wa imani Ibrahim ni mmoja wa watu ambao waliandaa, yani aliandaa mtoto wake kiuchumi mpaka kimahusiano. Biblia inasema wakati Isaka amefika miaka ya kuoa, Ibrahimu anamwita mtumishi wake, anamwambia hautamchukulia mwanangu mwanamke Mkanaani. Njoo, lete mkono wako, eka chini ya paja yangu. Kijana akaweka. Anasema nakuapisha, nenda Mesopotamia, mali nilipotoka, Mungu aliyonileta katika nchi hii anamtuma malaika mbele yako, utampata mke aliyo sahihi kwa Kwa ajili ya kijana wangu. Mtumishi yule alipoanza safari, anaenda anafika kwenye mji, anachokifanya akapiga magoti, anamwambia Mungu, niwezeshe nimpate mwanamke sahihi kwa ajili ya bwana wangu Ibrahimu na mtoto wake, nisirudi mikono mitupu. Maombi, umeelewa? Maombi, maombi, maandalizi ni maombi. Kwa nini Ibrahimu na upako wake wote amwambie yule jamaa Mungu atakutangulia? Alijua kama Isaka atapata mwanamke asiyeendana na maisha yake atapotea. Kwa hiyo Ibrahimu akafikiria, nitampa kweli mwanangu vitu. Ndio maana wajuaje kijana wako ndio baraka yako. Leo tunaweza kuwa tunaomba, baba nijenge, baba nifanye hivi, baba. Kumbe Mungu anakuambia ni katika mtoto wako huyu tu, yule ndio baraka yako. Twende mama, Biblia inasemaje?
Methali 19 mstari wa 14. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye,
Nyumba na mali, yaani kijana atapata nyumba na mali kwa baba yake, lakini mke mwema
bali mke mwema, mke mwenye busara, mtu hupewa na Bwana.
mwenye busara ni Mungu ndio anayoleta. Mali na pesa vinatoka kwa wazazi. Mali na pesa vinatoka kwa wazazi. Nyumba ya baba kijana anaweza akarisi, wanaweza wakamrithisha mashamba. Biblia inasema lakini mke, Ibrahimu alijua nitakupa utajiri wote, ila mke siwezi kukupa. Mungu peke yake ndo atakupa Isaka. Isaka utajiri wote ni kifo tu utachukua, lakini mke sio mimi Ibrahimu nitakupa, mpaka Mungu wa mbingu nikimwomba ndio atakuwa baraka yako. Pesa na dhahabu mtu anaweza akavipata, baba atampa mwanaye, lakini mke Mungu ndo analeta. Wow, baraka kubwa hiyo. Pesa ni urithi, magari utarisi kijana. Mke aliye na busara, mwenye hekima, atakayokuwa baraka kwako anatoka kwa Mungu. Wamama mpo? Naona mnaniangalia tu wamama, mnashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Ndio leo tunaona kawaida, lakini kwambie watu wa giza huwa wanaandaa mapema vitu vyao. Watu wa giza huwa wanatengeneza mambo yao mapema kabisa. Wale ambao, ndio maana Yesu anasema watoto wa giza, Mwalimu Magota, wana busara sana kuliko watoto wa nuru. Maana yake nini? Wana akili kuliko watoto wa nuru. Yesu anataka kusema hivi, waliokoka mbele ya watu hawajaokoka, wale ambao hawajaokoka wanatumia mapepo, wachawi, wana akili nyingi sana ya kujua mambo yajayo kuliko wale walio na nuru wenyewe. Hivi mtu mmoja amenyelewa? Maana yake walio gizani wanatambua mambo mengi kuliko watu waliopo nuruni. Maana yake watoto wa giza wana busara kuliko watoto wa nuru. Aliyosema hii sio mtume yoyote, ni Mungu katika mwili, Yesu Kristo. Maana yake wao wanajua. Niliwaambia siku moja hapa nilipofundisha mambo yale ya zodiac, nikasema ndio maana hata ndugu zetu Waislamu jifunzeni kwao katika kitu kimoja. Akitaka kuoa anaenda kuuliza nyota yake na ya kwangu inaendana. Wakimwambia hapana, yule mwanamke hata kama ni mzurije atamwacha. Lakini unaweza ukamwona mtu hapo, mwanamke ameenda kumchukua jitu kule, lakini yeye kafupi hivi. Mpaka mnajiuliza jamani, hivi kampendaje jamani baba wa watu hivi? Sio hivyo tu. Mzee ameamua kuweka pesa zote kwa sababu anajua Ndani ya huyu kuna baraka. Ukimpata unayoendana naye unafanikiwa. Ukipata anayoendana wewe unafanikiwa. Yaani kama hivi Debora ulivyo hapa, ili maono yako yatimie, mpaka Mungu akupe mtu ambaye utaendana naye, ambaye utakaposema nataka kwenda kusoma udaktari, anasema tena hii kitu nilikuwa nakitafuta zamani sana. Unajua kuna watu kama hivyo eh? Yaani mimi nataka tujenge nyumba, anasema ndi nyumba niliyokuwa naye katika mawazo yako. Inawezekana Mungu atafanya binti yangu, sio uchawi, sio uganga, kwa maombi inawezekana. Kwa maombi inafanyaje? Inawezekana. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Kwa nini nasema inawezekana? Nachukua mfano wangu mwenyewe na nikupe. Wakati ambapo mke wangu huu nimempenda, siku ya kwanza ya mimi kwenda kumuona Riverside, ya kwanza napanda boda boda pale toka Tabata naenda Riverside, mkuta hapo kwenye duka la dada yake la vyombo pale uza. Fika tukaongea, nikarudi. Siku ya pili nikampigia simu, nikamwambia nahitaji sana uingie, tafuta shule yoyote, chuo chochote ambacho unachosomesha Kiingereza, natamani ujue kuongea Kiingereza kwa sababu mipango nilionayo ni mikubwa sana na Mungu. Nikasikia tu akafanya, hey, Mungu yupo mbinguni. Nikasema unasemaje? Ah ah. Baada ya siku akaniambia hivi, nilimwambia Mungu, mwanaume ambaye atakayokuja kunioa mimi, jambo la kwanza aniambie nikasomee Kiingereza. Ndio maana mimi nina uhakika mtu ukiomba Mungu anajibu. Ukimwomba Mungu anajibu. Tumesema panga mipango, Mungu atathibitisha. Eka mipango mema kwenye kichwa chako, Bwana atathibitisha. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unachokipanga na Mungu, hakika yeye si mwanadamu wala sio muongo. Sikiliza, tunaomba duniani, yupo Mungu mbinguni anajibu. Acha niongee huko, naona kama wako hawajanielewa. Tunapoomba duniani na mbinguni pia kuna mtu wa kujibu. Maisha yetu ni kuomba ili mbingu ijibu. Maana yake dunia kazi yake ni kuomba, mbingu kazi yake ni kujibu. Nirudie tena unielewe. Kazi ya dunia ni kuomba, kazi ya dunia ni kunyenyekea, kazi ya dunia ni kushuka, ila kazi ya dunia mbingu ni kuinua. Kazi ya mbingu ni kuheshimisha, kazi ya mbingu ni kuketisha, kazi ya mbingu ni kuthibitisha. Bwana atathibitisha maombi yako utakayofanya kwa imani jioni ya leo. Anajibu kweli kweli kweli. Unachokiomba Mungu anafanya. Anakupenda na anawapenda watu ambao wanayomchallenge. Watu ambao wanayomchallenge. Watu ambao challenge maana yake nini Kiswahili? Wanayompa changamoto. Kwa sababu Mungu ana majibu mengi, bado ana changamoto. Yaani Mungu ana majibu mengi, lakini anataka changamoto ya watu. Na wewe unahitaji kumpa Mungu changamoto. Baba mimi, Baba mimi, muda wangu unapofika. 1, 2, 3. Mungu, muda wangu umeshafika. 1, 2, 3. Unaponena aonavyo mtu nafsini mwake, ndipo utatembea. Atakuja mmoja, utasema huyu sikumwomba huyu kwa Bwana. Atakuja huyu sikumwomba kwa Bwana. Atakuja huyu sikumtaka kwa Bwana. Atakuja mwingine, huyu ndio baraka ya Bwana, huyu ndio maendeleo ya Bwana, huyu ndio yeye. Kwa sababu Mungu hawezi Mwenyewe Bwana atathibitisha unachokitafuta. Ndio maana waombaji ni hatari sana. Kama tuombi, mbingu inatunza majibu. Kama una wakati wa kuomba, kama hutaki kuomba, majibu pia Mungu anayatunza. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amina. Kuomba ni kwako, kujibu ni kwa mbingu. Sifa ya mbingu ni kujibu. Sifa ya mbingu ni kufanyaje? Sisi duniani sifa yetu ni kuomba, ila sifa ya mbingu ni kujibu. Mungu ajibu maombi yako. Nasema tena, Mungu ayajibu maombi yako. Mungu ayajibu maombi yako. Mungu ayajibu maombi yako. Mungu ayajibu maombi yako. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Mungu akubariki sana. Narudia tena, sifa ya dunia ni kuomba, ila sifa ya mbingu ni kujibu. Wanayoomba sana watapokea majibu kwa wingi sana. Acha niseme na watu hao, wanayoomba sana watapokea majibu kwa wingi sana, kwa sababu mbinguni hawaombi. Mbinguni kuna majibu kwa ajili ya waombaji. Mbinguni wa kuomba hayupo. Mbinguni, sifa ya mbingu ni kutoa tu. Unajua kuna mahali unaweza ukaleta ukatoa pesa kwenye duka, ukaangalia jambo ukatoa pesa na wakakwambia tulia kwanza, wanaenda store, wanakuja wanaleta. Mbingu iko hivyo. Unapoomba store ipo kwa ajili yako. Unajua kuna maombi mengine bado hatujaomba. Ndio maana Mtume Paulo anasema katika kitabu kile cha Waefeso 6 mstari wa 18 19, anasema hivi, fanyeni kila aina ya sala au maombi, kila aina ya maombi na sala, kila aina. Maana yake kila aina. Kuna maombi mengine haujawahi kuyaomba. Kwa unahitaji katika kila aina, angalia ni ombi gani ambayo haujawahi kuliomba. Ndio maana na sisi kila maombi tunapokuja tunahitaji tuwe na maombi mapya, Mwalimu Magota, kwa ajili ya kutimiza kila aina ya maombi. Kama tumeomba watoto wetu kuwa waheshimiwa katika miaka na miezi ijazo, tunaomba pia kwamba watoto wetu wakawe na ndoa ya kuheshimika katika miaka na miaka na miezi zijazo. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri? Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Fanya kila aina ya maombi. Kila aina ya maombi. Maombi ya kila aina. Hapo Waefeso 6 mstari wa 19, 18, 19. Fanyeni kila 19 anasemaje?
Waefeso 6 mstari wa 19. 19, 16.
19.
Pia na kwa ajili yangu mimi
18, 18.
kwa sala zote na maombi
Kwa sala zote zote na maombi
mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Mungu akubariki. Mkikesha na kudumu katika jambo hilo, mtaona matunda. Unahitaji kujua unachokiomba duniani kina majibu mbinguni. Narudia tena, unachokiomba duniani kina majibu mbinguni. Unachokitafuta hapa duniani kipo mbinguni, kimekaa. Maana yake ni wewe tu kufanya aina zote za maombi. Unavyojiangalia wewe, unaona nini? Unafikiria nini baadaye? Unafikiria nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nimeokoka, nikaanza kuambia marafiki zangu na wakaka zangu wale waliko kule, nawaambia Unajua mimi huyo nitakuwa na familia nzuri sana. Wakawa wananicheka tu. Wananicheka tu. Nilikuwa nikisimama na wao wanaongea mambo yao, naingizia jambo langu, nitakuwa na familia nzuri. Wananisukuma. Lakini ndani ya nafsi yangu nilikuwa nikiomba, kwa sababu nilisikiliza mwalimu mmoja akiwa anafundisha. Tena nilikuwa natoka mahali naenda kuzungusha vitu vyangu, katika kurudi nikamsikia yule mchungaji anahubiri katika mkutano wa Injili, anasema unachokiongea kiongee na ukiongee mpaka pale kitaonekana, ndipo utakapotulia. Kuanzia siku hiyo nikaanza kubariki maisha yangu, nikaanza kuongea, nitakuwa na familia nzuri mimi, nitakuwa na watoto wazuri, nitakuwa na hivi. 2009 na 10 nikaendelea. Siku moja maombi ya familia yakaanza kanisani. Yalipoanza kanisani, wakina baba walikuwa wanaenda kutoa sadaka, wakina mama wanatoa sadaka. Wakisema wa baba, shikeni viuno vyenu, mimi nashika kiuno. Yule tulikuwa naye mtumishi kijana kama mimi, ananiambia wewe papa, wewe acha bwana, vitu gani unavyofanya? Nikamwambia, hey, mimi ni baba. Baba yupi? Una mke? Nikasema bado. Anakuja. Acha bwana, acha kuleta mambo mengine. Nikasema mimi niache, niache. Wakitabiri, omba omba, mimi nashika naomba. Muda wa kutoa sadaka ananiona nina bahasha. Namwambia hivi, unaona hii bahasha nimeweka mke wangu ndani. Unaona hii bahasha kuna watoto wangu ndani. Naenda kuwakabidhi kwa Bwana. Nilikuwa kanaueleza. Nilikuwa kanaueleza. Nilikuwa kanawaambia. Na kwa nini kitu napenda ukirudia kila muda kila wakati? Nini vijana wajue ya kwamba hakuna kitu kinachopatikana ovyo ovyo bila kuweka nguvu. Hakuna kitu. Na ndio maana nilifika Tanzania nikakutana na ule binti wa askofu na pesa waliokuwa nayo, utajiri waliokuwa nao. Sikumpenda kwa sababu maombi yangu yalikuwa yanatafuta atakayobeba maono yangu, si yule mimi nitabeba maono yake. Maono yangu ilikuwa Bwana aliniambia nitakuwa na maelfu, si wale nitaanza kwenye kanisa la mtu, nitaanza na Bwana atawaleta. Nani atalea? Si kutafuta vya watu, lakini kumpata yule ambaye hana kitu, ila ndani yake kuna nguvu ya kubeba maono ambayo nilikuwa nayo. Siku namwona mke wangu alikuwa na kinyusu, inaitwaje? Chinusu, sijui chunusi, sura ilikuwa imevimba. Wanawake wa pale Tabata wakimwona eti wanasema, hey, naye mwalimu jamani, kuangalia kwenda kumuona tu yule binti jamani, anaumwa huyu. Wanamsema anaumwa. Akaja kujua mwenyewe kwamba wanamsema na HIV. Akaumia. Siji tena kanisani kwani. Nikamwambia nimekupenda na chunusi yako hiyo. Wakati walikuwa wanapenda penda kuvaa kitanga tanga, muda mwingine alijipiga ushungi hivyo hivyo, akija wasema, hey, huyu alikuwa Muislamu huyu, eh? Kajifanya kama ni Mkristo huyu. Nikamwambia mwenzangu, hebu achana wewe vya kufunga funga suruali jamani. Siku moja ndo akaja kujitokeza Jumamosi fulani. Nilipomwangalia tu pale mbele drums zinagonga tu. Nikasema asante Yesu umenipa kifaa. Haleluya. Kababa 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 kababa. Namba 8 hiyo. Nampenda mke wangu. Bado hajakaa, hajala mafuta. Akisha kula mafuta ya huduma, twiga huyo akitembea shingo inacheza tu. Hapo ndo nimefika, nimekoma hapo kwa mwanamke wa kipare. Hiyo ndio nini? Uhakika wa maombi. Uhakika wa maombi na sadaka. Sisi muda ukishafika bwana kweli utapata. Kwa kupata wanawake wapo hata mtandaoni tu. Ukafuata hiyo namba 8 ya kutengeneza. Wanazivaa sasa hivi, wanavaa hiki kinajaa. Yaani paka hizi sasa hivi za plastiki zipo. Ukimwangalia tumesimama hivi. Wewe utakufa kule na unanena kwa lugha. Na ukimza mimi nataka paka siku ya ndoa ukasema oh, haleluya, Mungu kanipa sasa, si ndio mwanamke huyu.
Yaani mpaka wakati wa ndoa sawa sawa. Siku ya honeymoon utakuta plastiki zimekaa hivi. Eti unakuja hapa eti baba kanidanganya hivyo hivyo. Baba huyu mwanamke kanidanganya hivyo hivyo kijana. Dade, vaa plastiki zako. Anavaa. Umeona alivyo? Pambana naye na plastiki zake. Dada, hakikisha plastiki haziondoki kwenye mwili, sawa? Bandia haiondoki kwenye nini? Kwa sababu ndio dunia tulionayo sasa hivi. Ninavyoviongea mnavijua na vipo kabisa. Tuko katika ulimwengu huu kwa sasa. Fikiria miaka 15 baadaye inakuwaje? Kwa watoto wetu walio na miaka 13 watakapofikisha miaka ile ya kuoa, unafikiri watakutana vitu gani? Wewe unafikiri watakutana vitu gani? Na hawa wadogo mpaka hawa walikale wengine na miezi 6 hawa mpaka anapofikisha miaka 30 huko mbele. Wewe unafikiri kutakuwaje? Watu wanachukua sasa hivi pesa, anaenda Uturuki, wanamtengeneza kifua. Matiti yamerefuka kama nini ile nani papai. Yupo mtandaoni. Anainyangua kwanza, anaifanya hivi. Hela zinaingia. Mwanamke kifua. Oh. Dunia hii tulionayo. Hii ni 2024. Hatujafika 2040. Litakakuweko Mungu ajua. Ndio maana tunapoomba sasa tunatengeneza vitu vikubwa sana. Kwa sababu kuna wengine yawezekana miaka hii hatutakuwa na wao, ila maombi yatakuwa na watoto wako. Yawezekawa ikatokea Mungu akakuchukua kabla ya wakati, lakini maombi hayawezi yakachukuliwa kabla ya wakati. Siku itakapofika maombi yataongea, huyu si wa hivi, huyu ni wa pale. Hata kutakuwa na vita, Bwana ataweka hakika. Pigia Yesu makofi mazuri. Maombi tunaomba duniani, lakini mbingu ina majibu. Sadaka tunatoa duniani, ila mbingu ina majibu. Mikesha tunafanya duniani, ila mbingu ina majibu. Ningekuwa sijajiandaa kwa maombi na nini na nini, na mimi ningepata wanawake, mwanamke yoyote wa plastiki hapa ningempata, ningefuatilia. Wenye pesa hawa ndio hapa sehemu ya kukaa. Lakini kwa sababu maombi yalitangulia, yalinitangulia. Maombi yalitangulia kufika Tanzania kabla sijaanza kufikiria kufika Tanzania, kwa sababu mbingu ilijua nimekuita kwa ajili ya Tanzania, utaenda Tanzania. Kwa hiyo maombi ya kuoa yalikuwa yameshafika Tanzania mapema. Tunapoomba leo hapa, haujui mwanao atakuwa Marekani au atakuwa Canada baada ya miaka mingapi. Ila maombi unayofanya leo yatamtangulia mtoto wako mahali ambapo aliyokuwa unaandaliwa kufika. Hebu shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Nani anajua hapa kama baada ya miaka 5 utakuwa tena paka hapa Dar es Salaam? Hapana. Yawezekana baada ya hiyo miaka ukajikuta nje ya nchi, watoto wako wakajikuta nje ya nchi. Ila maombi haya, kwa sababu Mungu anajua ni wapi maisha ya kila mmoja yatenda kufika, yameshatangulia, yatenda kusimama mahali palipo sahihi kwa ajili ya kumsubiria mtoto wako. Atakapofika ndo atasema yale yametimia. Simeoni hautakufa mpaka pale yule Yesu atakapofika. Yule Yesu, mimba iliyoingia ndani ya tumbo ya Mariamu haikuwa Yerusalemu, ilikuwa kule Nazareti. Lakini muda ulipofika, safari ikaanza Aliwe kule Nazareti ili Simeoni aanze safari, lakini Mungu akasema hapana, hapa hapa uliomba kabla mtoto bado hajakuwa hata tumboni, utasubiria hapa hapa, yale maombi yako yamesimama hapa. Yule mtoto ni kwetu, kujibu ni kwa mbingu. Maisha yetu tunayafikiria leo, lakini kesho hatuijui, ila mbingu inajua kinini kitakachopitikana. Hawa watoto tunaowaona leo, inawezekana anacheza kwenye mchanga, inawezekana kitu chochote, unampiga unavyotaka, lakini haujui baada ya miaka 7 yule mtoto atakuwa ni kitu gani, atakuwa ni faida gani, haujui. Mungu ni wa neema sana. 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 Nimeona binti moja siku moja, wanasema amesoma vizuri na akapata sijui anasemaje wewe, sijui division 1, wanasemaje? Division 1 na point moja juu sana. Mama akasema hapana, huyu mtoto ni lazima akasomee nje ya nchi tu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa. Ule mama kijijini hakujua ya kwamba yule mtoto atasoma tu na akaondoka. Mungu hatujua wote vizuri. Sisi wote hapa anatujua vizuri. Anajua, anajua, anajua. Ndio maana andaa maombi leo. Siku mtoto atakuwa ameondoka, hata akiwa mbali, utasema Mungu, ninakumbuka maombi niliomba kwa ajili ya kijana wangu ya kwamba hata kutana na wanawake wabaya watakayoharibu akili yake. Hata siku utasikia binti yako ana tabia mbaya, wewe utamkumbusha Mungu, niliomba tayari kwa ajili ya ule. Unajua hakuna kitu kizuri kama unaposema Mungu, niliomba tayari. Ukisema niliomba tayari, mbingu anaambia mbingu inaongea. Hebu chukueni daftari, wanafungua kitabu. Maombi haya yalisemwa nini? Tarehe fulani, mwezi fulani, 2000. Hey, tetieni ule kijana. Mungu anajibu kila toni ya maombi iliyotoka duniani. Kila toni ya maombi Mungu anaijibu. Kila toni ya maombi Mungu anajibu. Hata kama deni lako atajibu. Atafanyaje? Atajibu. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Musa, nataka kukuona. Mungu akasema, hauwezi ukaniona na kaishi. Ni kweli, ni kweli. Lakini baada ya yote Yesu anakuja duniani. Biblia inasema siku ile katika ule mlima ndipo Eliya na Musa wakamtokea. Wapi? Katika mlima. Wapi? Yerusalemu. Mungu alimwambia Musa, hautaingia Kanaani. Lakini kwa sababu maombi yalitangulia kumwambia nataka nikuone, Mungu akasema sasa unaweza ukaniona sasa. Ndio maana Yesu anasema anionaye mimi amemwona nani? Musa alipomwona Yesu alimwona nani? Maombi aliyoyafanya yamejibiwa. Hakuna kitu ambacho Mungu atabaki nacho na deni kilichotoka kama maombi katika kinywa chako. Simama tumuombe Mungu. Ibrahimu aliomba na akatamka, na wewe utaomba. Una vijana wako, utaomba kwanza kijumla. Unasema Mungu, angazia wanangu nuru katika majira na nyakati zao zitakapokuwa zimefika. Tutaomba kwanza kwa ajili ya vijana wote wa kiume na wavulana wote, na baadaye tutaomba sasa kijumla. Kama wewe ni kijana pia uko hapa na wewe unamwambia Mungu, niepushie watu wote watakaoharibu maisha yangu, wakina Delila waweke mbali na maisha yangu, uniunganishe na watu walio sahihi, ili kwamba maisha yangu yakawe maisha ya furaha, maisha ya furaha, sio maisha ya maumivu. Mtu mmoja anasema amen. Kama we ni mama unaomba, unasema we mwenyewe unajua unachokipitia kwenye ndoa yako. Kama ni baraka unasema Baba, hata wanangu pia wapate mume kama baba yao, mwenye tabia nzuri, kupenda familia. Kama wewe unajua mwenyewe unasema Baba mpe wapi zaidi.
Kama baba na wewe unajua kwamba mama pembeni kule anakalaka na sauti kubwa kama konda, na wanasema Mungu, watoto wangu wa kiume wepushie watu wenye sauti kubwa kama mama yao konda, wape kidogo watu watakayofanya raha. Ninachokipitia mimi wanangu wasikipitie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba na tutaimba kwanza. Yupo Mungu mbinguni asikia maombi yetu. Oh Baba, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapomomba, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba, oh sikia, oh tunapoomba, ah, lolololo, tunapoomba, lololo, oh lolo, kia. Yupo Mungu mbinguni. Pandisha sauti yako, ongeza tena sauti yako. Yupo Mungu mbinguni, haleluya. Tunapoomba, haleluya, asikia. Tunapoomba, oh, oh, tunapoomba, rababoshanda ya barango, yeah. Tunapoomba asikia. Oh, yupo Mungu mbinguni, yupo Mungu mbinguni, ajibui maombi. Oh, yupo Mungu mbinguni, ayaya, ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba, tunapoomba Yesu yo asikia. Oh, tunapoomba, haleluya. Oh, tunapoomba rababosha, oh, ololololo, oh, tunapoomba ramashanda rabobosha maombi. Oh, yupo Yesu mbinguni, yo ayajibu maombi. Oh, yupo Mungu mbinguni, raboshanda yabosha. Oh, tunapoomba, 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 yeah. Sema Baba kwa jina la Yesu. Sema Baba kwa damu ya Yesu. Sema maombi ya leo, maombi haya ni alama. Haya maombi ni alama, hayatafutika, hayatafutika, nayo yataandikwa kwenye kitabu cha kumbukumbu kwa jina la Yesu. Maombi ninayofanya leo kwa ajili ya vijana wangu, kwa ajili ya watoto wangu wa kiume, Bwana wa rehema, ninakataa, ninakataa mbele yao wanawake wenye roho ya Delila mbele ya maisha yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ninakataa, sema nakataa, sema nakataa wale ambao wanaweza wakasababisha mauti yake, mauti yake kabla ya muda wake, kabla ya wakati, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo, jioni ya leo, kila wanawake wa kuzimu, kila wanawake wa kuzimu watakayojinua kwa ajili ya kusababisha Yesu, roho ya usagaji kwa damu ya Yesu, kila wanawake wa kichawi watakaoinuka kwa ajili ya kusababisha maumivu na kuzuia vijana wangu wasipiga hatua kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninawasambaratisha, ninawasambaratisha, ninawasambaratisha kwenye njia, kwenye njia, kwenye njia ya vijana wangu, kwenye njia ya mtoto wangu, kwa jina la Yesu ninasambaratisha, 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 ninawasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu piga makofi yako, endelea na kumwomba. Kama wewe ni binti, hata wewe pia unaomba. Kila wanawake wenye roho ya usagaji wanaweza wakakusogelea kwa ajili ya kuharibu maisha yako, nawe unakataa, unakataa. Kila wanawake wanaweza wakainuka kwa ajili ya kuniangusha, kwa ajili ya kunitupa kwenye mambo ya kawaida, kwenye mambo yasiyo sahihi, na wewe unaomba kwa ajili ya vijana wako. Baba Mungu wa rehema, ninamsogeza Yosafati John Lumbai kwa jina la Yesu, mwanangu wa kiume ninamsogeza machoni pako kwa damu ya Yesu, ninambariki kama vile Bwana Ibrahimu alivyoomba kwa ajili ya Isaka, nami naomba kwa ajili ya Yosafati John Lumbai. Bwana, pesa nitamrithisha, mali nitamrithisha, nyumba nitamrithisha. Bwana wa rehema, kila kitu nitamrithisha, ila Bwana mke, Bwana wa rehema, atatoka kwako. Kama mdosha, mandasayaba, ninaomba kwa ajili yake Yoshafati John Lumbai kwa damu ya Yesu. Kijana wangu, nabariki maisha yako. Bwana akuepushe na wanawake wabaya, Bwana akuepushe na wakina Delila watakaotamani kuharibu maisha yako, watakaotamani kuharibu kipawa. Emandasaka, emandakata, ekandarabosh, ramasakapa, emandasoto, robosekeba, rokotoyaba, rabababa. Ya leo ambayo Jehova, vijana Jehova wanapendana wenyewe kwa wenyewe Bwana, wanaume kwa wanaume. Bwana wa rehema, ninakataa hiyo roho, ninakataa hiyo roho juu ya maisha ya mwanangu Yehoshafati John Lumbai. Ninakubariki, nakubariki mwanangu kwa damu ya Yesu. Bwana akuepushie, Bwana akuepushie, Bwana akuepushie. Ramba sokoto emndaraba, Baba maombi yangu ekamdaraba, kijana wangu Yesu mwepushie, Baba mwepushie. Rama sakapa endasatoya ekamdarababa, wakina Delila, Bwana mwepushie wakina Delila kwenye maisha yake, wakati wake Bwana wa kuoa utakapofika.